Kipindi umeugua na taarifa zimezagaa na baada ya interview yako kuonekana, watu wengi sana walionyesha kwa upande wako na kukusupport. Na pale nadhani uli realize kwamba kuna watu wengi wanakupenda, pengine hawakuonesha lakini wana mapenzi na wewe. Vile vile siku ya jana umetoa wimbo wako wa Ni Wewe, wewe huja promote, yani huja post chochote Instagram, lakini you cannot imagine jana mimi naingia saa 6 usiku Instagram, kila post unayokuta mtu ka share clip, ka share, ka share, ka share. Unauchukuliaje hii love ambayo watu wanakuonesha?
Nashukuru Mungu kwa hilo, lakini pia nafikiri inawezekana mziki pia umegusa mioyo ya watu na hisia za watu, na sijaufanya kama ile kuthibitishia watu kwamba okay naweza kuimba nini labda I'm back au vipi. No, sijaifanya katika style hiyo. Nimefanya zaidi mimi kumshukuru Mungu, lakini pengine kuwasemea wale wengine, yani kuwapa faraja na kuwapa ile kwamba kuamini kwamba Mungu yupo na yeye ndo tunatakiwa kumuomba. Kwa hiyo aidha uwe una matatizo gani, si lazima uwe mgonjwa, inawezekana umepoteza kazi, umefanya, lakini ujue kwamba Mungu yupo na anakuangalia na yeye ndio mgawa riziki na nini. Kwa hiyo ni nyimbo kwa ajili ya kila mtu, si kwa ajili ya Ommy peke yake.
Safi. Na vile vile unazungumzaje support ya wasanii wenzako ambao wamekuwa wakionyesha, kwa sababu naamini wasanii wengi sana, hata wengine ambao sikutegemea labda, kwa sababu kuna watu wengine wanakuta labda kutegemea kama huyu ni rafiki yake Ommy, unaona kabisa aliguswa akawa akaposti. Hiyo ulichukuliaje vile vile?
Ndio inavyotakiwa tuishi kwa upendo, tupendane, kama kuna sehemu tumekoseana tuambiane ukweli na nini. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo nimefurahia love, lakini pia kwa sababu watu wengi wanajua mimi ni mtu wa watu, naishi na watu vizuri na nini. Kwa hiyo mtu anajisikia kwamba Ommy is my guy nini. Sina labda pengine saizi siwezi mwingine anaogopa hata kunipigia simu kwa anafikiria Ommy nitamsumbua, pengine maskini sauti yake yenyewe ndio hivyo anaongea kwa tabu na nini. Basi hata ni show love hata kwa kupost, pengine ataona tu. You understand? Kwa hiyo ni hivyo. Yeah, kwa hiyo nilikuwa na appreciate hata mtu ambaye hakupost alinitumia message au hakunitumia message, lakini tu moyoni mwake aliniombea kufikiri kwamba Ommy ana matatizo, pia nashukuru. Yeah.
Na kuna baadhi labda ya watu ambao walikuwa close sana. Unajua kuna mtu mwingine anaishia tu kupost Instagram, hawezi kufika labda whether kusafiri kuja kukuona, na kuna mtu mwingine anaweza akathubutu kabisa kusafiri kuja kukujulia hali Ommy. Kipindi umerudi na kipindi uko hospitali, kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya hivyo.
Wapo na wapo ambao wengine walikuja, mfano labda kama Ali, nimekuwa naye bega kwa bega from day one mpaka leo nini, tuko pamoja, umeona, na amekuwa anaumizwa sana na matatizo yangu na yeye. Yeah. Lakini kama kipindi niko Mombasa, Mwana FA alidrive kutoka huko kuja kunicheki na nini. It's all about love. Lakini wengine anakupigia video call. Si kila mtu, unajua schedule pia za watu ziko tofauti. So huwezi kulaumu mtu, mbona kwa yule aliyojaliwa kuja alikuja mwingine, lakini simlaumu mtu kwa kushindwa kunani. Nachoamini tu kwamba kila mtu aliniombea mazuri. Yeah.
Nakumbuka mwaka jana vile vile kipindi Mofaya imetoka, na Ali aliweza kusema kwamba miongoni mwa sababu ambazo zilichelewesha Mofaya kuingia sokoni ni kutokana na hali yako, na ilitakiwa uwe ambassador wa Mofaya, kitu kama hicho. So Mofaya kaja ikatoka kipindi ambacho bado wewe unaumwa. Nataka kufahamu wewe ndio ulibless kwamba okay Ali toa sasa hivi kwa sababu ndio hivyo, usicheleweshe bidhaa kuingia sokoni, au kilitokea nini?
Yes, ilibidi tuongee pia kama amini, kama tuchat kwa group na nini bana. Jamani, shughuli zingine ziendelee. Mambo ya ugonjwa sijui unaweza kuumwa miaka 3 sasa, na hiyo bidhaa inatakiwa iajiri watu. Kwa hiyo ilikuwa inabidi shughuli ziendelee mwisho wa siku, lakini nilikuwa najaribu kuwapa moyo. Unajua kuna ile wana feel guilt, yani tusionekane tuko busy na mambo ya biashara wakati tuna mwenzetu anaumwa na nini. Lakini mimi mwenyewe nikasema jamani, mambo mengine yaendelee, mwisho wa siku hii ni biashara ambayo pengine itakuja kutusaidia watu wote. Kwa hiyo hata hicho kitakachopatikana kwenye Mofaya kitasaidia mambo mengine. Yes.
Safi. Time ambayo umekuwa ukiugua, ushaelewa, ukiacha vilio vya Watanzania ambao walikuwa wanalia kwa ajili yako, Nataka kufahamu hali ya familia kiujumla. Na wewe vile vile umeweza kuongea kwenye wimbo na mwanzoni uliniambia kwamba ulikuwa unahofia hivyo. Ikitokea leo Ommy sipo, familia yangu itakuwa katika hali gani? Umeelewa? Na je, nataka kujua kuna time ilifika kabisa ukaamua kukata tamaa, ukaona kabisa yes, siwezi nikatoboa hapa, siwezi nikatoboa. Ilifika time hiyo?
Ya, kama binadamu kwa mitihani mizito nilokutana nayo, hiyo time of course imetokea si mara moja, lakini napambana na muomba Mungu, nasema Mwenyezi Mungu nisaidie, wewe ndo kila kitu, wewe ndo kinga, wewe ndo tiba, na wewe ndo unaweza kufanya lolote likawa, naomba unisaidie, unitoe katika hii hali. Kwa hiyo ilikuwa ni ile unachanganyikiwa unafanyaje, na namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo. Ya tele confidence siwezi kusema imerudi 100%, lakini naamini Mwenyezi Mungu atanivusha salama. Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho special unapanga kukifanya labda baada sasa kuwa umekaa sawa kabisa, yani umeona kabisa Ommy hapa sasa hivi yes, kila kitu kimeisha, sifanyi tena check up sijui na nini hivyo. Najua sasa itachukua muda, lakini je, kuna plan ya kufanya kitu chochote?
Of course plan haziwezi kukosekana, lakini nimeachia management zaidi ifikirie kitu gani tunaweza kufanya. Kikubwa zaidi ni kufocus kwenye uzima zaidi, alafu mambo mengine yatafuata, kwa sababu kama uhai upo na pumzi ipo na uzima upo, hakuna linaloshindikana na plan yote itawezekana tu. Yeah.
Ulikuwa na mpango wa kutoa album kipindi hujaanza kuumwa, nalifahamu hilo. Plani vipi? Iko vile vile? Kwa sababu sasa hivi kidogo umerudi, una uafadhali, una uahueni kidogo kusema unaweza ukapush kazi zako na nini. Plani iko vile vile?
Yeah, plan iko vile vile na album itakuja, lakini itakavyorudi sasa rasmi promotion na kila kitu tutafanya, kwa sababu ngoma ziko za kutosha, pengine nitahitaji kuongezea zingine zaidi. Nataka nitoe best album. Kwa hiyo si swala la mchezo. Yeah, nataka yani mtu aseme hii isije kama mtu aseme hizi feeling baada ya ugonjwa, anasema no, hizi zilikuwepo kabla hata ya mambo ya ugonjwa. Yes. Kwa hiyo Mungu akijalia tutoa album.
Safi. Ommy, cha mwisho labda chochote kile ambacho nataka kushare kwa mafans wako right now.
Kikubwa zaidi nawashukuru sana ambao watu wote wamekuwa wakiniombea kwa Mungu, na mimi pia kipindi hiki tukielekea msimu wa Valentine, ningependa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuepushe na maradhi, awape nafuu, awape shifa watu ambao wako vitandani wanaugua, pia awape wepesi, awajalie nguvu wale ambao wanauguza ndugu zao, kwa sababu mitihani ambao wagonjwa wanapitia nime experience, naelewa. Kwa naamini kabisa Mwenyezi Mungu atatuvusha salama. Yeah.
Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Ommy Dimpoz. You already know. Tukutane tena next time.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.